Power. Bunge power. Kwa majina naitwa Jacob, MCA mtarajiwa kule Kisa Central kule Khwisero. Na last week nilikuwa hapa nikaongelea mambo ya Ikolomani kwa sababu nilikuwa nimesafiri kutoka huko na nikaona wamama, watoto na wazee wanalala nje kwa barabara kwa sababu serikali wanaogopa serikali na polisi wanakuja kuwakanyaga kwa sababu wanatakana watoke kwa mashamba yao. As we speak now, hata CS baada ya kuwa huko things are still worse kule Ikolomani. Bado mambo ya mashamba na mambo ya hiyo gold haijasuluhishwa. Kwa hivyo tuko na huzuni, bado tunafikiria hiyo, bado tunaambiwa ya kwamba kijana yetu mpendwa ambaye ana mfuko mzito ameondoka, ambaye ni Cyrus Jirongo. Jirongo ameenda kwa hali ya utatanishi kabisa. Kwa hivyo tunaomba serikali hii ambayo ni ya William Ruto wafanye haraka uchunguzi, watufanyie uchunguzi haraka sana, watuambie kifo ya Jirongo amekufa namna gani na amepatikanaje Naivasha, kwa sababu alikuwa ametoka hapa Karen saa 5, anapatikana Naivasha hata amegongana na gari saa 9 usiku na ameenda. Ni uchungu mgumu sana na ni jambo ambalo bado tujaamini ya kwamba kweli Jirongo ameenda. Kwa hivyo tunauliza uchunguzi ufanywe haraka na tuambiwe ukweli. Jambo la tatu ni kwamba kuna mswada ambayo inatakana rais asa aweke sahihi. In the next 2 weeks kuna public participation ambayo inaendelea, ambayo ni wanasema ya kwamba kuna sheria inakuja ya kuregulate makanisa. Nataka kuambia rais, tafadhali wachana na freedom of worship na religious, kwa sababu hao watu ambao unataka kuanza kufinya hawa ndio the same same people ambao walikuweka kwa kiti, na wewe ulitembea Kenya mzima rais, ukisema ya kwamba wewe umeokoka, ukasema hata ukaitwa bishop. Sasa leo hii makanisa imekuingiza kwenye kiti, umekalia. Sasa umekuja kwa ajili ya sababu ya hii mambo ambayo ilifanyika Shakahola, unakuja na sheria kutaka kuanza kuregulate mambo ya makanisa. Tafadhali makanisa msimame kidete, na kama kweli Kenya mnaomba Mungu aliye juu, muombe kuanzia sasa mpaka siku hiyo yenye rais ataweka sahihi, kama kweli ataweka sahihi ya kwamba kuanzia sasa ama kuanzia hii serikali kutakuwa na regulation of worship katika Kenya hii. Mungu mwenyewe asimame imara na makanisa, kwa sababu Kenyatta alikuweko hakuweka sheria ya kuregulate makanisa. Moi ambaye kweli aliongoza nchi hii kwa miaka 24 aliwachia makanisa freedom na yakatawala, mambo yalikuwa yanatendeka hapa na pale, lakini Moi hakuguza makanisa. Kweli urongo? Hata Kibaki alikuja akaongoza nchi hii miaka 10, hakuregulate makanisa. Uhuru Kenyatta amekuja hata hakuwa na karibu na kanisa, lakini hakuguza kanisa. Saa hii tunauliza, je, huu ni ungwana? Baada ya kutembea kwa makanisa ukisema ya kwamba wewe ni Mkristo, ukasema wewe hata tukakuita bishop, sasa leo hii utaweka sahihi kweli unataka kuregulate makanisa? Na watu wa makanisa tunawaita, tunasema musimame imara na mutoe ushauri wenu na muombe Mungu asimame na makanisa. Jambo la mwisho, ukiangalia sasa hivi katika serikali hii mambo ya education imeenda chini kabisa, mambo ya security iko mbaya kabisa, na ni kwa sababu hakuna pesa kwa mfuko ya wananchi. Na tuliona kabisa kabisa William Ruto alipokuwa anatafuta kura alikuwa anasema mfuko kwa pesa kwa mfuko. Saa hii je, huko kwa serikali ni nini imekushinda kabisa kuweka pesa kwa mifuko yetu?
Kwa hivyo hatuna sina maneno mengi, tu ni Mungu awabariki.